Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mpenzi mtazamaji wa Limo Media, bila shaka ni mzima buheri wa afya. Limo Media zimetufikia habari kuhusiana na mwanafunzi wa kidato cha tano kujifungulia shuleni. Inadaiwa mwanafunzi wa kidato cha tano wa shule ya sekondari Mawenzi ya Moshi amejifungua mtoto wa kike akiwa shuleni hapo. Tukio hilo la aina yake lilitokea Jumanne Oktoba 16, 2018, huku kukiwa na sintofahamu ya namna mwanafunzi huyo alivyokaa na ujauzito huo kwa miezi 9 bila kugunduliwa. Lakini swali lingine linaloumiza vichwa ni namna mwanafunzi huyo alivyojiunga na shule hiyo akiwa mjamzito, wakati inasadikika katika fomu ya kujiunga na kidato cha tano ni lazima kuwe na taarifa ya daktari. Vile vile kumpa mimba mwanafunzi ni kosa la jinai chini ya kifungu cha 60A cha sheria ya elimu sura 353 kama kilivyofanyiwa marekebisho na kifungu cha 22 cha sheria namba 2 ya mwaka 2016. Kifungu cha 3 cha sheria hiyo kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayepatikana na hatia ya kumpa mimba mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari atatumikia kifungo cha miaka 30 jela. Sheria hiyo hiyo kifungu cha 5 inamtaka kila mkuu wa shule kuandaa taarifa ya kila robo mwaka ya matukio ya wanafunzi walioolewa au kupewa ujauzito na kuiwakilisha kwa kamishna wa elimu. Taarifa kutoka ndani ya sekondari hiyo ambayo ni moja kati ya shule kongwe za serikali nchini zilidai mwanafunzi huyo alijifungulia chooni alipokwenda kujisaidia na wanafunzi wenzake walimgundua. Vyanzo vinadai kuwa mwanafunzi huyo alitoka bwenini usiku huo kwenda msalani, ndipo alipojifungua na kumwacha mtoto chooni, na baada ya wenzake kugundua walitoa taarifa kwa mwalimu wa zamu. Alichukua muda mrefu huko chooni na hii iliwatia shaka wenzake, na aliporudi na kumdadisi hakusema chochote, lakini baada ya kumbana alieleza kuwa amejifungua, kilidokeza chanzo kimoja. Mtoa taarifa huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe alidai mwanafunzi huyo anayechukua mchepuko wa HKL amelazwa katika hospitali ya St. Joseph, huku hali ya mama na mtoto zikielezwa kuendelea vizuri. Alipoulizwa kuhusu tukio hilo jana, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi, Uhuru Mwembe, alisema uchunguzi umeanza, na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, Koka Moita, alisema tukio hilo halijaripotiwa katika kituo chochote cha polisi, lakini wamepata taarifa za kuwepo kwake. Kamanda Moita alisema baada ya kupata taarifa hizo alituma askari kwenda hospitali ya St. Joseph na walielezwa kuwepo kwa mwanafunzi huyo, lakini hata hivyo alisema haonekani mahali alipo licha ya kutafutwa hadi wodini. Mtazamaji na msikilizaji wangu, hiyo ni taarifa iliyotufikia na ya kushangaza kidogo. Usikae mbali na Limo Media kwa taarifa zaidi na nyingine kila zinapotokea. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kushare. Niliyekuletea habari hii naitwa Rehema Kavishe toka Limo Media. Asante.